Kristo. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi naitwa Mwalimu Mbelwa Petro, ni mjumbe wa mikutano mikuu ya taifa ya Chadema, lakini pia mimi ndiye niliyekuwa mgombea wa kiti cha ubunge kupitia Chadema kwenye jimbo la Biharamulo katika uchaguzi mkuu uliofanyika siku ya Jumatano tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka ule wa 2020. Ndugu zangu, katika uchaguzi ule nakumbuka mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza nakumbuka tabu, na jambo lingine nakumbuka uchunguzi wa kitabibu nilioufanya na ukabainisha kwamba moyo wangu ulikuwa unaelekea kutanuka kutokana na mapambano dhidi ya CCM. Leo nipo hapa, niliposikia Dr. Samia na Dr. Nchimbi wapo tayari na kauli yao kwamba kazi na utu tunasonga mbele, nikasema byakare byagaruka, byakare byagaruka na kwenda kuvimbishwa moyo. Nikasema Wasira atakapokuja hapa Kagera nitapambana nije hapa. Baba, nimekuja, sitaki moyo utanuke tena. Lakini pia mimi nipo hapa kwa sababu tu Chadema kimekuwa ni chama chenye harakati kama za mnyama pimbi. Pimbi ni mnyama ambaye ukimfuatilia utakuta anatoka kwenye msitu mmoja nduki anakwenda kwenye msitu mwingine. Ukimfuata kule utakuta kasinzia, hajitambui. Juzi tunaimbishwa no hate no fear. Jana tunaimbishwa join the chain. Hatujakaa sawa, tunaimbishwa stronger together. Hatujaielewa, tuko tunaimbishwa tena no reform no election. Wakati huo na kwa kuwa chama hivi sasa mshauri wake mkuu ni Godbless Lema, mvuta bangi zenye mbegu, anatushauri tuimbe tena tone tone mara nimo. Kwa hiyo hakuna mfumo unaofanya kazi ndani ya Chadema na ukaleta matokeo. Mimi nimekuja CCM kwa hiari yangu nijitenge na historia mbaya. Sitaki vijukuu wangu waje waisumbue kaburi yangu
Karibu baba.
Watakapobaini kwamba na mimi Mwalimu